Some people were unhappy about my coming here.
Watu wengine hawafurahii mwaka wangu ujao.
They believe I'm a terrorist. They believe I'm a communist.
Wanaamini mimi ni gaidi.
They believe I'm a murderer.
Wanaamini mimi ni mkomunisti.
What do you think?
Ahmed Ben Bella, Samora Machel na wengine wengi walikuwa ni viongozi mashuhuri ambao waliongoza mapambano katika kutafuta uhuru wa nchi zao. Wengi wao walipoteza maisha mapema na wengine uhuru ulivyopatikana walikaa madarakani kidogo, na wengine walivyokaribia kupata uhuru kwenye nchi zao walipoteza maisha. Mfano mzuri ni Oliver Reginald Tambo. Alikuwa mwalimu, kiongozi nguli wa siasa, mwanadiplomasia na mwana mapinduzi.
Tunapomwongelea Oliver Tambo, kwanza tunamwongelea mwanamapinduzi au mpigania uhuru wa taifa la Afrika ya Kusini. Ni mtu ambaye kwa historia yake ameishi katika maisha ambayo kwa kweli anabidi apongezwe kwa mchango mkubwa ambao ameutoa katika kuhakikisha kwamba nchi ya Afrika ya Kusini inapata uhuru wake, kwa sababu yeye aliachiwa na Nelson Mandela. Baada tu Nelson Mandela kushtakiwa na kufungwa, akaachiwa chama cha ANC mwaka 1963 mpaka pale ambapo alitoka kuwa mwenyekiti wa chama cha ANC mwaka 1991.
Alipinga sana ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Alikuwa kiongozi wa chama cha African National Congress ANC na aliiweka ANC pamoja na hakuogopa kufanya uamuzi mgumu kama kiongozi. Oliver Tambo, kipindi cha ujana wake, alikuwa akifanya vizuri sana katika masomo yake na kufaulu kwa alama za juu. Alipofikia elimu ya juu, alipendelea sana kusomea fani ya udaktari kwa sababu aliona kila hospitali ilikuwa ina wafanyakazi wazungu. Alitamani kuwa daktari, lakini ikawa ni ngumu kwa sababu ya kile tunachokiita ubaguzi wa rangi. Kwa maksudi kabisa, alikataliwa kusomea fani hiyo, yaani haikutakiwa Waafrika wasome fani hizo, na hawakupenda kuona mtu mweusi anafanya vizuri au kuwa na nafasi nzuri. Yote hii ilikuwa ni unyonyaji na ubaguzi wa rangi. Tambo aliamua kubadilisha fani na kusoma masomo ya sayansi katika chuo cha Fort Hare.
Yaani huu ubaguzi ulikuwa ni mbaya kwa sababu uliwakuta hata kina hawa viongozi hawa. Mfano huyu Oliver Tambo. Oliver Tambo yeye mwanzoni ni watu wenye uwezo mzuri sana darasani, alikuwa uwezo mzuri. Kwa hiyo alivyofaulu kwenda chuo kikuu, lengo lake ni kwenda kusoma udaktari wa binadamu. Sasa makaburu, wewe mtu mweusi unakuja kututibu sisi, haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo wakamnyanyapaa, wakamwambia wewe huwezi.
Wakati huo South Africa au Afrika Kusini hawakuwa na chuo kinachomruhusu mtu mweusi au Mwafrika kwenda kuingia na kusoma mambo ya udaktari. Kwa alijaribu sana akashindwa, kwa hiyo ikabidi asomee chuo kingine, kilikuwa ni kama college wakati, lakini sasa hizi inaitwa university, inaitwa Fort Hare, ambapo akiwa pale ndo akakutana na Nelson Mandela katika chuo kimoja, katika chama cha dini nadhani, walikuwa na chama chao cha dini kinawakutanisha watu, walikutana pale. Kwa pale alienda akasomea mambo bachelor ya science, science in mathematics and physics, na ndo alio graduate nayo akiwa pale. Lakini ndoto yake kabisa ilikuwa ni udaktari, na nia yake kwa nini ya kusomea udaktari, alikuwa na nia ya kuwasaidia watu, kwa sababu kama unavyojua madaktari wa Kiafrika walikuwa wachache. Kwa hiyo naye aliona kabisa njia nzuri ya kuwasaidia watu mojawapo ni kuwa daktari. Na hiyo pia inatuonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna changamoto kwamba ubaguzi wa rangi ulikuwa tu sio kwenye economics, even kwenye maisha ya kawaida ya watu, kwamba hata elimu ilikuwa inaamriwa kwamba nyie watu wa jamii ya Kiafrika elimu yenu ni hii, ambao zaidi ilikuwa ni wazungu wanasema white collar, yani kazi zile za ambazo mtu ukisoma ukimaliza unaenda kuwa labda clerks, yani eza ni kujaza tu form, Fanya hizo ndo zilikuwa kazi zetu. Kwa mambo makubwa tulikuwa tunawaachia wao. Kwa hata hospitali, ukute hospitali kabisa ambazo zina watu weusi zilikuwa ni chache au ni unaweza kusema ni kama hamna, kwa sababu na ndo kitu nahisi kilichomvutia zaidi, akaenda akapenda kusoma hiyo fani.
Mnamo Januari 8 mwaka 1912, machifu, wawakilishi wa mashirika ya watu na makanisa na watu wengine mashuhuri walikusanyika Bloemfontein na kuunda African National Congress. ANC ilitangaza lengo lake la kuwaleta Waafrika wote pamoja kama watu wamoja kutetea haki na uhuru wao, na hii ni kabla ya Oliver Tambo, Nelson Mandela kuzaliwa. Ni chama ambacho kilianzishwa lakini hakikuwa na nguvu sana katika kupambana dhidi ya wakoloni. Lakini kufikia miaka 1940 chama hiki kilianza kukua na kikawa mstari wa mbele katika vuguvugu la kutafuta uhuru wa watu wa Afrika ya Kusini. Hii ni baada ya Oliver Tambo na wenzake Nelson Mandela pamoja na Walter Sisulu na wengine kuungana na kuanzisha umoja wa vijana wa chama cha ANC kama ilivyo UVCCM Bavicha au ngome ya ACT Wazalendo.
Okay, ANC ilianzishwa mwezi wa 12, ni miaka mingi nyuma. Ukiangalia kina mzee Mandela ni watu, sio kusema ni vijana, lakini kwa kipindi hicho tuseme ni vijana ambao walizaliwa miaka ya kuanzia 20 na ngapi, 22 kina Nyerere, yani 22, 23 kwenda juu, si ndio? Kwa hiyo wenyewe walikuta ANC tayari ipo na inafanya kazi, lakini inafanya katika mazingira magumu, na kwa sababu halikuwa hairuhusiwi kufanya siasa kama siasa, wao wakaja kuwa wasomi sasa, wakaingia kwenye vyuo vya elimu ya juu, ndio wakaanzisha sasa umoja wa vijana wa nini, wa ANC, yani kama ANC ndogo fulani hivi vyuoni kule kwa umoja wao. Sasa wale ndo wakaibuka sasa na nguvu kubwa. Wale ile nguvu kubwa ndo wakaanza kupata upinzani mkubwa na kuuawa. Yaani ukiangalia yani Afrika Kusini ukiangalia ANC wanafunzi sana ndo waliteseka. Wanafunzi waliteseka, waliuawa kama ile Sharpeville massacre, unakumbuka walipigwa wanafunzi, walipigwa risasi ni zile, yani zilianzia kwenye mashule. Hawa sasa ndo walikuwa waanzilishi wa ile vuguvugu. Kwa hiyo ndo walipokutania hapo Mandela alikutana hapo, kuna kina Stephen Biko, yeye kina Sisulu, unaona wengi wapo wengi tu walikutania hapo, ndio wakaibua sasa hapo walipopigwa, kuna wengine unajua wengine hata wakumaliza shule.
Makaburu walijiweka kwenye madaraja ya juu kabisa na Waafrika wakawekwa daraja la chini, na kazi ambazo walitakiwa kuzifanya ni zile za umesenja na kufanya kazi za ndani majumbani mwa makaburu. Waliishi kwa tabu. Sheria kali zaidi ilikuwa sheria ya ardhi ya mwaka 1913 ambayo iliwazuia Waafrika ya Kusini kutonunua, kukodisha au kutumia ardhi isipokuwa maeneo ambayo yalikuwa yametengwa ya hifadhi. Jamii nyingi zilipoteza ardhi yao kwa sababu walinyang'anywa kupitia sheria ya ardhi iliyowekwa na makaburu. Mamilioni ya watu weusi wengine ikawa vigumu sana kuishi nje ya ardhi yao. Sheria hii ya ardhi ilisababisha msongamano wa watu kwa sababu waliwekwa sehemu moja, na hii ilileta umaskini na njaa kubwa.
Kweli walinyang'anywa mashamba na wakapelekwa maeneo ambayo hayana rutuba au maeneo ambayo hawawezi wakafanya kitu chochote cha msingi. Mara nyingi ni nje ya miji au pembezoni mwa miji, na maeneo waliokuwa wamepelekwa yalikuwa hayana mipango wala hayana huduma za msingi za kibinadamu kama maji, umeme au hata ile huduma barabara. Yaani unakuta na hata mipango ile kwamba muishi kwa mipango hamna. Kwa hiyo ilikuwa ni kama sehemu sio nzuri kwa maisha ya binadamu, na hata nyumba zao zilikuwa nyingi ni kama mabati. Kwa ndio sehemu walizokuwa wanaishi kutokana na level yao. Kwa hata chakula, na wengi walikuwa kama watumishi tu wa ndani. Ukiangalia kipindi hicho Waafrika Kusini wengi walikuwa wanafanya sana kazi za nyumbani. Yaani wakijitahidi sana na kazi za nyumbani kama kulea watoto, labda unakuta wale watu wa jamii ya weupe wanatoka wanaenda kazini, wanaobaki na watoto kutunza nyumba, bustani kama hivi, unakuta ndo watu weusi. Kutokana na level ya elimu tunayopewa haitufanyi hivi, na sometime na saa nyingine hata ile elimu pia unakuta haipo kabisa. Yaani wengi walikuwa hawaendi shule kwa sababu hata kwenda shule ilikuwa pia ni kama bahati, kwa sababu shule zenyewe zilikuwa chache.
Kwa wengi walikuwa hata kwenda shule hawaendi, na elimu ukipata ndo kama hiyo, unaishia kufanya tu kazi za kawaida.
Mnamo mwaka 1942 Oliver Tambo alikutana na Walter Sisulu, dalali wa majengo ambaye ofisi yake ilitumiwa kama kijiwe cha wasomi na wanaharakati wachanga. Walipenda sana kukutana mahali hapa kuzungumza jinsi ya hali ya Afrika Kusini ilivyokuwa inatisha, na hapo ndipo alipokutana na vijana wengine wenye nia moja kama vile Anthony Lebende, Jordan Ngubane na Nelson Mandela, na hawa wote walikuwa ni wanafunzi wenzake kutoka chuo cha Fort Hare. Tambo, Sisulu, Mandela na vijana wengine wasomi wa wakati huo walitembelea mara kwa mara nyumba ya Dr. AB. Zuma, daktari ambaye pia alikuwa rais wa African National Congress ANC. Hapa walitengeneza mpango wa kufufua ANC na kuifanya iwe rahisi kwa mwananchi kuingia.
Ni chama ambacho kilikuwa dormant, hakikuwa vibrant. Nelson Mandela na hao vijana wengine na wakina Sisulu wakaleta vuguvugu katika chama, kwa sababu lengo lao la kwamba walikuwa wanazungumza naye, waliweza kumconvince kwamba chama hiki lazima kiwe chama cha watu wote, cha wanyonge, hasa wanyonge wanaoonewa, wasiokuwa na watetezi. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba huyo dokta aanze kudraft document, lakini Thabo na wenzake waendelee kukaa kwenye kamati ambayo itakuwa inahusisha mipango, inahusisha kutengeneza kama propaganda, kama gumzo fulani la kufanya vuguvugu la kujua kwamba kuna chama kinachoweza kuwatetea kinaamka. Kwa hiyo wanasema kwamba mpaka kufika mwaka 1943 wakafanya mkutano wa kwanza baada ya kuwa wamekutana na huyo Dr. Zuma. Kwa hiyo wakafanya mkutano wa kwanza ambao ulipitisha andiko ambalo lilielekeza wapitie kitu kinaitwa Atlantic Charter, waone kama wanaweza wakapata kutengeneza kitu kinaitwa the Bill of Rights, hiyo miaka ya 1943. Kwa hiyo vuguvugu liliendelea.
Tambo alihusika kwa njia isiyo rasmi katika majadiliano ya kamati ya wanachama wa ANC, na Zuma alikuwa na jukumu la kuandaa waraka ulioitwa Madai ya Waafrika nchini Afrika Kusini. Aliendelea kufanya hivyo hadi hatua za mwisho za maandalizi yake. ANC ilipitisha waraka huu katika mkutano wake wa mwaka 1943 wa Bloemfontein.
Sasa ndio tunasema ndio maana ya kiongozi. Je, kiongozi sio lazima na wewe, yani kiongozi unaonyesha njia. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye anaonyesha njia na anakupa fursa mtu mmoja kufanya kitu kingine kwa niaba yake. Sasa yeye isingekuwa ni rahisi of course katika kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Lakini kuna watu wengine waliwapa fursa, na waliwapa fursa tumeona kwamba hata matokeo yake yalikuwa ni makubwa, kama wanavyosema kwamba yeye alikuwa kidogo anakaa nyuma anawapa baadhi ya wengine ili wafanye kile kitu. Lakini mimi nafikiri ni kaliba ya uongozi kwamba ukiwa kiongozi lazima utoe fursa kwa watu wengine, hususan unaoona kwamba wana influence kubwa kwa jamii ambayo unaiongoza.
Kwa kweli kwa pale uongozi wake ulionekana. Lakini vile vile sio hivyo tu, angekuwa mtu mwingine na sio Oliver Tambo, ungekuta anajitunisha ye mwenyewe. Chansi kama hiyo, kiongozi mwingine angeona kwamba ndio nafasi yake na yeye sasa ya kujulikana. Lakini kwa bahati nzuri ni mtu ambaye alikinahi kwa kumpromote Mandela na yeye mwenyewe kuwa wa chini. Kwa hiyo hiyo ni hulka nzuri kwa kiongozi. Kiongozi wa kweli ambaye anataka maendeleo ya chama chake au nchi yake hatajikuza na kuacha wengine. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli alionyesha ukomavu.
Wazo la kundi la kitaifa la vijana wa kiume lilibuniwa na Tambo na Wazo hili lilijidhihirisha katika mwanzo wa umoja wa vijana wa African National Congress, yaani ANCYL. Mnamo Desemba 1943, ANCYL ilikubaliwa rasmi na ANC katika kongamano lake huko Botshabelo, Bloemfontein, na Septemba 1944 ilifanya uzinduzi wake rasmi. Mnamo mwaka 1948 chama cha kitaifa NP kiliingia madarakani. Sheria za kibaguzi dhidi ya Waafrika, Wahindi na watu wengine wa rangi ziliongezwa na ubaguzi wa rangi ukazidi kukita mizizi wakati huu. Hii ilikuwa ni sera ya chama cha NP na kufanya maisha ya watu wa Afrika Kusini kuwa kama ndoto ya nightmare. Ingawa Afrika Kusini ni nchi ambayo ilikuwa na madini mengi, mashamba yenye rutuba, lakini hawakuambulia kitu. Hii ikawapa hasira vijana ambao walikuwa wanachipukia kama Oliver Tambo, Nelson Mandela na wengine kutafuta jinsi ya kupambana na kupata uhuru wao. Katika kongamano la ANC la mwaka 1954, Tambo alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa ANC. Aliendelea kushiriki kikamilifu katika majukumu yake kama mjumbe wa kamati ya kitaifa ya utekelezaji ambayo iliandaa mkataba wa uhuru kufuatia maoni na mashauriano ya kina ya nchi nzima. Desemba 5, 1956, Oliver Tambo alishutumiwa kwa kesi ya uhaini na baada ya vikao vya awali, Tambo na Chifu Albert Luthuli waliachiliwa huru. Marekebisho ya katiba ya ANC yalikuja kujulikana kama katiba ya Tambo. Wakati wote huo alilazimika kubeba mzigo wa kazi za kisiasa na kazi ya kampuni ya uwakili peke yake kwa vile Mandela alikuwa bado yu kizuizini.
Sasa kipindi hicho Oliver yeye alijisajili kusoma sheria online. Kwa hiyo akaanza kuwa anasoma sheria, na kipindi kile na Nelson Mandela naye alikuwa anaendelea kusoma sheria. Kwa hiyo mpaka kufikia mwaka 1948 akawa amemaliza na akawa amesimamia sheria mgogoro mmoja wa ardhi uliokuwa una mvuto mkubwa, na wakawa wameshinda kesi hiyo na mambo yakaanzia hapo. Sasa walivyokuja kukutana kwa karibu sana, wakarudiana na Nelson Mandela, wakatengeneza kampuni ya uwakili ambayo ilileta vuguvugu kubwa ndani ya Afrika Kusini, na baadaye wakawa wamewafungia watu kufanya shughuli zao, Mandela akiwemo.
Mapema Aprili mwaka 1958, ANC ilimtaka Tambo pamoja na familia yake kwenda uhamishoni kwa sababu haikuwa rahisi kupambana dhidi ya wakoloni wakiwa nyumbani na ikamlazimu aondoke Afrika ya Kusini. Tambo alianza misheni katika uhamisho ili kupata uungwaji mkono wa kimataifa kwa harakati za ukombozi za Afrika Kusini. Tarehe 27 Machi 1960, baada ya mauaji ya Sharpeville, Tambo aliendeshwa na kuvuka mpaka wa Bechuanaland, sasa Botswana, na kuondoka Afrika Kusini. Hakufurahishwa na hali ilivyokuwa ikiendelea Afrika Kusini. Watu walikuwa wanauawa kikatili bila kujali ubinadamu wao. Tambo akiwa Botswana, telegramu ambazo alituma kwa Umoja wa Mataifa zilinaswa na kupitishwa kwa mamlaka za Afrika Kusini kwa mabeberu. Kukaa kwa Tambo huko Botswana, maisha yake yakawa hatarini na kuandamwa na hofu ya mara kwa mara ya kutekwa nyara na kurudishwa Afrika ya Kusini.
Unajua kipindi kile ilikuwa sio rahisi kutoka moja kwa moja South Africa kwenda nje mbali, yani mbali, kwa sababu ulikuwa lazima upite njia za panya, lazima ujifiche, kwa sababu ulikuwa anakuwa wewe utaenda kufanya harakati huko. Kwa hiyo walikuwa wale viongozi wanawazuia. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Oliver Tambo alivyotoka Afrika Kusini aliona sehemu salama kwake ya kufanya hizo harakati na karibu na watu wake, akafanyia Botswana. Kwa hiyo akachomoka South Africa wakaja Botswana, si ndio? Kuna story kwamba walikuwa wanasafiri kama kwenye magari ya kuku, yani gari la kuku, alafu wanakaa ndani ya zile kuku. Kwa hiyo likipita mpakani unajua wamepitisha kuku.
Kumbe kuna watu ndani yake. Kwa hiyo akachomoka akaja Botswana. Kwa akafanya makazi yake Botswana. Bahati mbaya wale viongozi wa makaburu wakajua kwamba kuna watu wako Botswana wanafanya hizi shughuli hivi na hivi na hivi, wakaanza kumuinda. Naye akapata hizo habari, bana unatafutwa. Unaona? Ndio akachukua timu yake akakimbilia Tanzania.
ANC wakati ule kwa kweli ilikuwa ni kitendo cha ujasiri kuweza kuwatoa wale ndani, na kwa Tanzania pia ilikuwa kitendo cha ujasiri kuwapokea wale kwa siri, kwa sababu walikuwa wengine wanajibadilisha. Kwa mfano kama dereva aliyewatoa ndani ya South Africa mpaka Botswana, Bechuanaland wakati ule alikuwa mzungu, lakini akajidai anawachukua wanaenda kwenye kilio cha mwenzao. Kwa hiyo wakawa wamepenya. Wakifika nchi nyingine nako hivyo hivyo kunakuwa na sasa ile inaonyesha kwamba huu ushirikiano, kwa mfano SADC ndio ilianza tangu wakati huo, kwa sababu hizi nchi zote baadaye zilikuwa zimeshiriki kusaidia mambo ya ukombozi mpaka ikaja ikaundwa SADC. Na si hivyo tu, kabla ya hapo Watanzania, Wanyasa, Watanganyika, wa Zimbabwe huko nani, wote walikuwa wanaenda South Africa, Afrika ya Kusini kwenye migodi. Kwa hiyo lugha pia ya Kizulu utakuta kwamba Watanzania wengi walikuwa wanajua. Maana wakienda kule wanakaa labda kwa mwaka au miaka miwili, wakirudi wanaongea. Kwa hiyo ule ushirikiano bado ulikuwa upo unaendelea, na ilikuwa rahisi kwa wakimbizi sasa wale wapigania uhuru kutoka. Wanatoka wakija huko watu wanadhania wote ni Wazulu. Mtu anatoka na mtu wake, kumbe mwenzie ndo safari, wanakuja mpaka Tanganyika.
Frene Ginwala alipanga hati za kusafiria na usafiri kwa Tambo, Dadoo na Segal kutoka kwa balozi wa India nchini Kenya. Wanaume hao watatu waliondoka Palapye kwa ndege ya kukodi hadi nchini Tanzania. Walitua Dar es Salaam, Tanganyika, ambako walikutana na Ginwala aliyewachukua kwenda kukutana na Julius Nyerere. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu.